Hello guys, hi, how are you doing? This is Rufens Mwamsai, ukipenda unaniita Queen Rufens hapa. The Queen is back at PSALMS MEDIA AFRICA. Na this is Vipaji Chipuka. Leo tuko season 1 episode 5 and 6. Tunasikiza wasanii, tunataka kuangalia talent yenye wako nayo. Tunataka tusikize tu kama uko na talent, alafu majaji wataenda kujudge. Kumbuka this is fire. Ya leo ni mwecheche inaenda kwa moto because we have 3 judges hapa. Alafu tuna play your music, judge anakujudge, alafu kila kitu kitakuwa sawa. Alafu kumbuka tunatafuta washindi watano. Tulipata washindi wawili, sasa bado watatu. Na kumbuka mshindi anatoka hapa na zawadi. Inaweza kuwa zaondoka na anything, huwezi jua. So keep it going hapo. Unaweza ondoka hadi na mimi, wewe unaonaje? So tunataka kila mtu achangamke hapo, alafu kila kitu kitakuwa sawa. So bila kuendelea sana, nataka majaji wajitambulishe wenyewe, watuambie majina yao, alafu tutaendelea kutoka hapo. Let me start here.
Yep, kwa majina unanijua kama Kidi on the beat. I'm back here again. Tumekuja kusababisha hii ya leo kama vile alitangulia kusema ni mwecheche.
Oh, sio leo ni kali. Next tuenda to the yellow man there. Yeah.
Asante sana, ni Bibas Beats, mmoja wa majudges. Thank you.
Okay, next.
Hapa ni Diblo Matata among the judges pia. Karibuni.
Okay, so kama umesikia tuko na Kidi, Bibas and Matata, Diblo Matata. Hao ndio majaji wetu wa siku ya leo ambao wataenda kusikiza ngoma za wasanii, alafu wataenda kuchambua, yani wataenda wakisikiza waangalie makosa yako wapi, alafu at the end tutasikiza mshindi ni nani. Keep tune hapo. Tunataka tusikize msanii wa kwanza mwenye aliotuma recording yake ni nani, tumsikize alafu tujaji. DJ, tupe mambo hapo nyuma.
Oh, it's like once again. Yeah. Hayana rumayana, hayana rumayana. Ah. Si, hivi ni ukweli moyo wangu ulipo, upendo kweli upo ama majuto? Tatizo you don't know, anayekupenda kweli ama no. Kwa vipimo vya macho, hata matero pia siyo form. Walikwepo wakago, walioaminika wako form. Alikuwepo from before, lakini value yake iko low. Nimeshakuwa na wengi mpaka makahaba, lakini malipo mateso si haba. Ni kazi changamana usawa unakaba, lakini ukweli heshima mahaba. Nimeshakuwa na wengi mpaka makahaba, lakini mali
Yes, thank you so much.
Okay, kama ulivyosikia tuanze na Bibas hapo.
Okay, asante sana. Anaitwa sasa Psycho 254.
Psycho.
Naangalia kwa sehemu yake ya uandishi, jamaa anajituma vizuri. Nimependa sauti anayo na ni kama vocal yake iko clean. Alijitahidi. Kwa hii kazi ametumana, nitampea 8.
8.
8 out of 10.
Okay, thank you. Next, Diblo.
Mimi naona amefanya kazi nzuri, alafu yuko na hiyo kitu, nadhani yuko na slang fulani hivi amazing sana.
Yeah.
Kuna hiyo slang fulani ametoa, so cool. Na pia mashairi yamenyoka. Mimi wacha nimpe 7.
7. Okay, nice one. Kidi.
Yeah, mimi hapa. Sijui kama mmenotice kitu, lakini kuna kitu kimoja kenye ningependa majaji wajue. Psycho ni mtu alikuwa last time.
Oh.
So tulimwambia aende kafanye mazoezi.
Wow.
So Psycho amerudi tena. Me I'm happy to see you here again.
Yes.
Na umeperform poa. Mi wacha nikupe 9 upite nayo.
Okay. Wow.
Wow.
Okay, sawa.
Ameenda vizuri.
Yeah.
Amekuwa akifuatilizia show na kila kiambo kwenye marekebisho yafanya.
Amejaribu sana. Kuna hiyo slang amepiga hapo ndani hiyo.
Yeah, nitakupera.
Yeah, so
That's good.
Umesikia hiyo, nitakupera. Yeah.
That's good. I like it.
Hiyo imeweza.
I like it.
Okay, so
Kuna Maso Voice. Maso Voice.
Maso Boy.
Yeah. Na na na. Maso this one na na na. Mm. Mwenzako ameniacha moyo juu juu kama ndege angani, sina pa kutua na tapatapa jamfa maji, ile mideko minjonjo lonyeshaga zamani bado inanisumbua, imebaki kichwani, na hata zile meseji zako ulizonitumia sijazifuta, na ile picha tulopiga sote ma sijaitupa. Cha ajabu akilini mwangu bado nakukumbuka, japo nipate faraja. Umezitesa hisia kutokufikiria, ila sipati jawabu, ghafla ukanikimbia bila kuniambia. Umasikini ndo sababu umeniacha naugua, sina pa kushikilia, moyo unapata tabu, laiti ungejua navyokufikiria, penzi langu maajabu.
Okay. Kidi, tuambie umesikiza ngoma hapo? Yeah, tupe marks zako.
Yeah, nimesikiza msanii anaimba vizuri, mashairi kidogo na msikia pia na perform vizuri. So mi kitu naweza mwambia msanii ni moja, ako sawa na ako vizuri. So akipiga zoezi sauti ifunguke tu kidogo tu, basi atakuwa amepita, lakini kwa uimbaji huo mzuri mi nitampa 7.
Okay. Bibas.
Yes, asante.
Yeah.
Anasema anajiita Masu.
Masu.
Masu Boy.
Massive boy. Yeah.
Yes, thank you kaka. Nimeona wasanii wa kipindi wanajitahidi usafi. Usafi yes, usafi
Mwanzo tunaangalia usafi, tuko strict
Safi eh?
kwa vocal ako sawa kabisa na tip.
sana ukimzungumzia vocal. Yeah.
So kwa uandishi nimesikia anapanga kila kitu vizuri.
Usiwaze kila msanii.
Kuna area ambayo Diblo alikuwa anaongelea kuhusu huo kikia.
Oh, vikia vyangu hajavimaliza.
Vikia vyake, unaona mimi nitacorrect hapo kwa vikia. So atarudi tena practice kidogo.
Yeah.
Aliongelea kuhusu voice, ilikuwa voice
Funguke.
Ifunguke.
ifunguke,
Fungua.
Ni kama kuna melody kama iliyokata.
yani vikia na voice ifunguke, itatusaidia sana. So kwa hii kazi ametumana nitampea 7.
7. Wow. Diblo.
Oh, mimi nimemsikia Masu ni kwamba mimi unajua mimi napenda originality sana.
Yeah.
Na nimesikia hapo ndani kama kuna flavor za msanii fulani nasikia zinapita picha zikirudi zinakuja zinatoka. Unajua tumesikiza muziki mingi sana. Lakini upande wa sauti ako nayo. So chenye namwambia nataka nikisema kutumia voice nataka melody ziwe ziko yani nisisikie kama kuna kitu kama kuna mali nilisikia hiyo nyimbo, nataka melody mpya. Kwa hiyo mimi creativity naomba ongeze kwa upande wa creativity.
Creativity.
Sipendi ne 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 ne. Yaani kuna venye fulani najua huyu msanii fulani alikuwa akiimba hivi. Siwezi mtaja lakini kuna venye tumesikiza ngoma nyingi. Wacha nimpe 5.
Okay.
Good.
So 7 7 5. Hiyo sio mbaya kwa msanii. Okay, next.
Yeah.
Kuna Rapaholic.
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 Hapa Holly.
Yeah.
Chezesha tu sawa, tutadili nayo.
Ladies.
Tutadili nayo.
Nimekuwa hapa toka way back. Way back. Bei ilipanda wanaona black. Check, check. Na kabla ndege haijapaa kuenda very far, mi kidole waga ni shakasha. Huwezi ntisha kaujapato kwa mtaa. Unaga sei mahali pesa inatambaa, unaga si marapa huku kwetu sheria tamaa, na kama una feel mbaya jilete tu one on one. Kakisengezenge ndo maana huwa huradi.
Sawa.
Not forward ni mtoto wa mako chini.
Power.
Okay, Rapaholic hapo kila mtu ashamsikia majaji au sio?
Ndio.
Tuanze na Bibas. Rapaholic unaongelea vipi?
Thank you, thank you.
Yeah.
Rapaholic. Bro, mbona sasa wewe umeshaingia studio tayari? Rekodi.
Kipindi kishaanza kuchanganya.
Sisi tunajali full msanii ako full pack.
Unajua hili sawa, kipindi kishaanza kwa
Manakaa msanii tayari ashaiva.
Yaani wewe umeshakaa msanii, sijui kama ulijisponsor, umejimanager.
sheria, sheria, sheria.
Sisi sheria yetu inatuambia tunahitaji msanii hana uwezo.
Raw.
Yaani sauti ikuje iko wazi, tujue tunasaidia wapi.
Yes. Yeah.
So umeshasaidiwa tayari, mimi sina mengi.
Umeimbishwa na mamelodi ndani.
Na hii kitu tuliongelea last time, so tulihitaji sauti vocal ikuwe raw. So mimi nitampea, sababu akufuatilizia masharti, nitampea 4.
Yeah. Ine.
No, that's wrong.
So mbaya. Kidi.
Yo, one message to Rapaholic. Rapaholic.
Yeah, Rapaholic.
Stick to our rules, man.
Yeah.
Yeah, rules and regulation.
Hatutaki kusikiza nyimbo na biti. Sisi tunataka tusikize wewe
Hatuwezi.
Vocal.
ukirap sisi wenyewe, maana sisi wenyewe tayari tuna mabiti kwa kichwa.
Mengi mpaka na
Sasa umekosea. Mimi nitampa 2, nataka arudi tena Rapaholic.
Yeah.
Ni rapa mzuri lakini arudi tena vizuri akiwa na freestyle yake yeye mwenyewe.
Sawa.
Hata kama ni hiyo nyimbo atairudia, lakini aipige bila beat.
Okay.
Ndio sitapenda apige hiyo, nataka apige ingine tena.
Sawa.
Yeah.
Thank you so much.
Okay.
Okay, mimi chenye nitaongea ni kwamba I think hichi kipindi kilianza kitambo, sasa tumefika 5 and 6, so it means kwamba kama ingekuwa iwafuatilia ningekuwa shajua sheria zinasemaje. So hata sijui nimjaji kuanzia wapi. Kwa sababu gani? Unajua shuleni kuna venye kwamba kuna wanafunzi ambao wana vitabu vizuri na wengine hawana vitabu vizuri. Sasa tayari wanatuletea kuna vitabu vizuri tayari. So vile ni kama atapita, lakini hatuwezi kupitisha. Tunataka wale wanafunzi ambao wanang'ang'ana sana kwa sauti zao. Nitakupa 2 kama kitu.
Okay. So mbaya kwa Rapaholic. So sheria ni ile ile, usivunje sheria, si ndio?
Unatuma bila beats.
Bila beat, tunataka tusikie sauti peke yake.
Yeah.
Okay, sawa. Najua atajituma ama atabadilisha, maybe atarudi to the next episode alafu tutamsikiza vizuri.
Yeah, tunamkaribisha atume tena.
Yes.
Yeah. Okay, to the next.
Tuko na Fereta.
Fereta, next ni Fereta. Yeah.
Praise God, I'm Lennox Fereta, I'm a gospel singer from Taita Taveta County, and I hope you will be blessed as you listen to my song.
Amen.
Welcome.
Amen.
Mimi ni mshindi, nilishinda zamani, sina wasiwasi, nina amani, maadui zangu hawaniwezi, mipango yao yote imefeli, Baba yangu namwamini, hashindwi. Hata kama napigwa vita, naamini nishashinda. Hata kama napigwa vita, naamini nishashinda. Nimeshinda. Hata kama napigwa vita, naamini nishashinda. Nimeshinda.
Sawa.
Yeah, Fereta. Wow. The song is amazing. Okay, tuanze na Matata.
Okay, Fereta, I think Fereta tushamsikia. He's still anajaribu sana, lakini nataka nimwambie. Unajua, mimi wanaongea tena kwamba I don't want exaggeration, napenda mtu awe real. Nimeshinda, you know, something like that.
Utaki ile kutetemeka.
Itakutoa kwenye mood yetu kama ni mtu wa Mungu.
Okay.
Lakini alafu kitu kingine, the lyrics chenye ameimba ni ameniingia, yani nyimbo yani anasikia ameimba vipi, yani the melody zimekuwa nyingi mpaka sasa sijui nishike kwenye nimsikize kwenye kimelody gani. Sasa ile melody ya pili, hii melody ya kwanza siku, lakini melody ya pili ndio nimeielewa sasa. I wish angeanza na hii ya pili kama yatunga kitu. Unajua melody zina kuna venye unafaa uende nazo flow. So but kuna sauti ako nayo. The guy is okay. Na naona anajituma sana. Wacha nimpe 6.
Six. Wow.
Ako sawa huyu.
Lakini mwenyewe ashasema nishashinda.
Atashinda.
Lakini sasa nishampea. Lakini sio mbaya, najua atashinda, Mungu yupo. Okay, Vivas.
Yes, asante.
Aha, karibu.
Jamaa astick kwa trust tu atashinda. Nami I believe utashinda.
Atashinda.
Yeah, one day.
One day episodes zinaendelea na uandishi wake uko sawa, uko na message.
Yeah.
Iko na message.
Yaani anaketia message. Naona ni kama alirudi practice kidogo, kuna kakitu kameongezeka, una improve kaka, iko sawa.
Ame improve.
Lakini sasa structure yako ya song, structure, tujue hii ni kiingilio ama intro, unaenda, yani tunakuwa na hizo vitu hapa kwa akili, so inatutatiza sana kukuelewa, lakini message iko, kila kitu kiko sawa.
Yeah, ndio shida. Shida inanitatiza hapo mimi. Hii ndio shida. Yeah.
Mimi kwa upande wangu nitampea 6.
Yeah.
Six. Wow. Okay, so mbaya Kidi.
Yeah, mimi nimesikia kwa tofauti kidogo.
Ndio.
Kuna mahali alikuwa anatoka.
Yeah. Na hizo mbwembwe nyingi.
Nasikia I think hiyo yote. Yeah, hiyo yote mimi naambiaga watu na bado mimi nitaimba tu.
Yes, mimi
Mazoezi. Kuna shinda.
nda ina mnyonga, exaggeration imekuwa nyingi.
Unaona inakunyonga eh. So kitu kingine ina sound ni kama ambayo una try kuweka effects kwa unataka kuweka effects.
Autotune.
So I think hiyo yote inasababishwa tu na zoezi. Mimi sitachoka kuwaambia, yani kama ni mazoezi, msanii ukipiga mazoezi utakuwa vizuri.
Yeah.
So piga zoezi kidogo tu.
Yeah.
I think next ukiperform kwa hii next utakuwa na improvement. Zingatia zoezi hii one week kwa hiyo challenge next. Tuma tena, usichoke.
Asi give up.
Yeah, usi give up, manake tunaangalia pia hizo improvements like Kuna mwingine pia tulimwambia hivyo na ameshapiga mazoezi na tumesikia improvement. So piga zoezi, wewe ni msanii mmoja wa ajabu sana na injili itasonga mbele. Thank you so much. Mimi nitakupatia 5.
Okay, amina. Jamani, mi nimemsikiza huyu msanii nikadhani maybe angepata marks nyingi kwa sababu ameanza na intro akasema yani amejitambulisha vizuri alafu akaanza kuimba, so I was like, but judges are always right, si ndio?
Hatuangalie intro
Yeah, najua mi sijui kusikiza nyimbo lakini majaji washasema. Kwa hivyo kwake congratulations, maybe next atarudi na atapata, atakuwa amefanya vizuri, au sio?
kabisa kabisa. Ama mfuate host aongee naye mtu msa.
Ibla sema. Aya, sawa, to the next.
Mina shida na shida na shida yangu ni wewe, minaumwa naumwa maradhi unatibu wewe, asali yangu kunayo wewe, sukari tamu zote ni zako mwenyewe. Ah, ah, baby, baby, basi niamini mimi nakupenda wewe, nakutaka wewe, baby, baby, basi kwa na mimi usije niacha wewe, nitakufa wewe, hey, baby, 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 nakupenda.
Mtu naye amenifanya nimecheka na nguvu.
Wow.
Hivi lazima Delo alichekesha.
Amenifanya nicheke na nguvu.
Hata mimi nikasema sitacheka, nitacheka.
Ninaumwa, ninaumwa.
Game on.
Okay.
Hey, baby, no, no, no.
Mwa.
Okay, tuanze na Diblo Matata, tuambie.
Da. Unajua mimi simcheki sababu na mbeza, yani kumkejeli, no. I'm so happy this guy is trying to make a living out of his voice.
Yeah.
He's trying to win this competition. And mimi salute sana bro. Anaitwa nani?
Oxman.
Oxman.
Huyu nitakupa namba zangu anitumie, huyu atanifuata inbox huyo kulingana na mimi, lakini venye ameimba bado sana. Bado sana dogo kulingana na venye mimi najua muziki. Ametuimbia yani mimi sijui nikueleze vipi. Yani is not, hakuna melody ambayo ni tamu hata moja hapo ndani. Ameimba tu ile kuongea tu na, lakini sauti anayo. Sasa huyu labda apate mtunzi atamsaidia, ama kama next time atatuma voice ambayo imenyooka, mistari imenyooka, okay. Lakini namuona venye anaimba tu, inaonekana ni kijana ambaye ako na discipline sana.
Yeah.
Wacha nimpe 5.
5. Minaumwa, minaumwa, asali yangu ni yeah, so mbaya. Okay, mi basi.
Huyu hapa 10.
Asante jamani, kama itanipeleka Niger kidogo, kama wale anafuatilia ni wa huko.
Yeah.
So congratulations bro, najua kesho itakuwa better.
Yeah.
Uandishi naona anajitahidi, lakini hajafika hiyo punch tunahitaji kwa uandishi, kwa kupanga, kwa kufanya structure ya nyimbo bado.
Yeah.
Yeah.
So mimi nitamtuma aende sikiza tena hawa wako mbele wenzake, sikiza wale wasanii wa juu watakusaidia pia, upige practice.
Over.
Vocal ako sawa, ako na vocal ambayo inaweza ikipata zoezi tu, basi wewe utakuwa umepita.
Ako sawa. Safi sana. Safi sana. Vocal ziko sawa.
Yeah.
So mimi nitampea pia hiyo 5.
Yeah.
Okay.
He deserves it.
Anaumwa atapona. Okay, Kidi.
Msanii ako vizuri,
Ndio.
anafanya vizuri, si ni vile kidogo style ya music yake inakuwa very hard kui categorize.
Kuielewa. Yeah.
Yeah.
Mimi imenipa kabisa.
So inakuwa very hard ku categorize, nijue waimba R&B, waimba jazz, waimba blues, waimba nini, waimba mwazindika.
Mzindika.
So hapo tu ndo kidogo imetupatia challenge, but I think kama
Kwa Niger
For Niger, lakini sasa Niger vipi?
unaweza kuwa na producer karibu, anaweza akakaa akaelewa your style of music.
We need melodies. Na.
So kitu kenye tunafaa ni kuna vile anaimba, yuaimba yuapangilia maneno yake vizuri, uandishi uko sawa, lakini hiyo melody inafaa ipatikane vizuri.
Inyoke
Yeah.
Melody ndo kidogo ni kama unaipiga flat.
sana.
So inakuwa very hard ku determine unaimbia wapi, unaimba nini
Unataka nini? That's
Yeah.
na unataka nini.
true kid.
So inapatia producer hard time.
Yeah.
Yeah.
So hiyo melody ndo make sure wakati unaiswitch complete, sio inaenda halfway.
Iko pale pale kama switch.
Isikae flat. Thank you so much. Mimi ndakupatia 5, lakini piga zoezi kwa hiyo melody, jua kuswitch na Switch music yako ikae, ipatie taste, ipatie ladha.
Yeah.
Though kidogo uko comic, umetupiga comedy tumesikia rap. Lakini jaribu kuswitch hiyo melody vizuri complete. Isiwe ina iko half half hapo katikati.
Okay.
Thank you so much.
Okay, welcome. Amesema sali yangu ni wewe, sali yangu ni wewe. Okay, to the next.
Dogo J 01.
Dogo J 01.
Uwendo mama lao, nami baba lao, hebu toka kwao uje uishi kwako. Wanajua tajenga kajua kawe kako baby, 'cause my love nimefuli kwako, ah, mimi wako peke yako, changu chako, hey, mimi wako peke yako, changu chako, hey, mala mala, ah, mala mala, nakupenda peke yako, oh, mala mala, mala mala, ah, nakupenda peke yako.
Sawa. Sawa kabisa.
Okay, umesikiza msanii hapo, sijui nani 01?
Dogo.
Dogo 01.
Dogo.
Okay, Kidi tuambie.
Yo, mimi nimemsikiza ni Dogo 01.
Dogo.
Dogo 01 unaimba vizuri. Hiyo song producer nimesikia kama ile ya Malo. Hey baby, no nini nanyonea. Wewe nini napotea mama. Hey, hey.
Oh.
P P
Ninakuomba mimi ni nani alipiga ngoma?
ni I think ni huo Malo. P P ama nini?
Eh, pi inachezea hiyo imbia mali hapo.
Joba we.
So uko na vocal nzuri lakini tu pale umeniangushia na umepigia mali kuna kelele. Yaani nimefeel kidogo nilikuwa nakupeleka vizuri lakini umeniangusha sababu sijakupata vizuri, mimi sijakusikia vizuri kabisa, nisikudanganye. So mi naomba urudi tena, yaani next hata kama utarudi na hiyo song jaribu ifanye mahali kimya. Sauti nasikia kidogo inakuja, lakini sasa sababu ya hizo kelele kelele sipati hiyo rhythm vizuri. So nakupatia 5. Make sure umerudi tena, fanya vizuri zaidi. The same same track, then tuko pamoja na wewe.
Alafu atoke kwa kelele ndio tumsikie vizuri.
Yeah, toke kwa kelele.
Okay, vipi?
Yes, asante. Jamaa ako poa, anajituma, researches anafanya kwa uandishi wake. Nasikia rhymes mule ndani zinapiga kabisa. Sauti anaweza kuwa nao, lakini mi sisikie. Kuna background noise ambayo sijui tuiweke noise gate ama nini ili tumpate vizuri.
Na hayuko hapa.
But mimi kwa hiyo kazi afate rules and regulations ambazo tuliongea last time. So kwa hii kazi sababu ya noise na sijampata, nitampea 5.
Okay, well.
Yeah.
Matata.
Yeah, Dogo J, mi sitaongea mengi lakini I think sheria zetu hapa tunataka clear voice. Take your time. Tunajua labda hapo uko kazini hapo mwenyewe kwenye misere yako, lakini sasa pia tuko kazini hapo pia sisi. Hebu tafuta muda ukatumia tena hiyo voice iwe iko clear kama Kid alivyosema na Bibas. Wacha nikupe 5 pia.
Okay. Wow. Dogo 01. 5 5 5.
Kuna Dan ama Dante.
Dan.
Nakuzerie ini na kililo, sikunde choko choko na mdungi, sikundeni msige tisuwapo kwa undu wa lukongodo lwako. Nakuzerie ini na kililo, sikunde choko choko na mdungi, kwa kioho kulino aganugaga na malabo matini matini. Vele kwa kunde ni kubonye bada na kukutika ini silimaga, sikundeni msiye tuswapo kwa bundu olukongodo lwako.
Wow.
Wow.
Kama umesikia hiyo wimbo ni ya Kitaita, sijui kama majaji mmeielewa.
Tunafuatilia venye waimba.
Tunafuatilia structure.
Bado lakini kuna
Hata kiimba
Hata
kitu
Kichina
usikie utaelewa kitu unaweza
umekisikia.
tunaelewa there's something, hata
correct.
Okay.
kiimba Kichina tuelewa.
Okay, sasa tuanze na Kidi.
Yeah, kuna music language hiyo, chochote kile unasikia unaelewa.
Yeah.
Bora tuele
Unaelewa tu.
Bora
Yeah.
tusikie sauti iko sawa.
Kuna kitu unasikia.
umepata, ujue anaimba vipi nini.
Haya, sawa.
So, msanii anaimba poa. Msanii mimi nafeel anaanguka na kila, yani melody yake nini, kila kitu kenye tunatafuta. Mimi nahisi kenye kila kitu kenye natafuta hapa ndani ndo amenipatia. Congratulations, your voice was clear, melody vizuri, rhythm imecheza vizuri, unaimba vizuri kwa key, una manuva vizuri, unatumia sauti vizuri, uko na mazoezi vizuri. Hao ndo watu sasa I think tunaweza mtumia kama example, wenzake wawe
Very clear voice.
Yeah, wamfuatilie.
wanamwangalia, maanake very clear voice na ame stick to the rules. So
Yeah.
Very clear.
mimi sina uwivu na kupatia 9.
Wow.
Wow.
Tutajazia tukiwa studio.
Taita songs to the world.
Kweli.
Okay, Vibas.
Asante. Huyu jamaa mimi sina mambo mengi, amefuatilia kile tulikuwa tunahitaji. Na wasikiaji ama wasikilizaji wamesikia pia, hatuko wrong pia.
Yeah.
Tuna judge hiyo kitu iko correct na
Yeah.
Yeah.
iko real. So mimi sitaongea mengi, imejieleza. Nitampea pia 8.
Wow. Diblo.
Dante, I think this is the second time kama tunamsikia. Hatujamsikia huyu Dante? Okay. Then it's good. Yaani huyu jamaa ukimsikia venye waimba na venye tunatafuta is so good. This guy is good. The voice is clear. Tudhani kama amekwenda record studio. I like it. So it means ameheshimu sheria. Alafu anaimba utamu sana. Anaimba lugha ya Kitaita lakini anaimba kimziki.
Yeah.
Wacha nimpe 8.
Wow. To the next.
Mzuma.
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 Yani mchezo mchezo jamaa, hata kwa ndumba hatuachani, letu penzi moto fire, tulianza kama utani. Mchezo mchezo jamaa, hata kwa ndumba hatuachani, letu penzi moto fire, waepuke mahasidi, wasikupe wasiwasi, letu penzi hatufichi, hadharani waziwazi, nipe juisi sharubati, walikuwa mchuzi wa nazi, na venye nakupenda kweli, nikupeleke kwa wazazi, najua.
Shasikia. Tosha. Nitaanza kuongea mimi.
Okay. Mzuma. Okay, tuanze na Diblo.
Wajua mimi katika tangu nianze muziki, anaitwa nani vile?
Mzuma.
Mzuma.
Yeah.
The guy ako na sauti lakini mimi tutakosa na upande gani wajua? Wajua kuna mimi sipendi wasanii kubandika bandika juice sharubati. Ushanielewa?
Yeah.
Juice na sharubati I think the same thing.
Same thing.
Sasa ni kwamba ni wasanii wanachukua tu, kwa utasikia msanii anakuja studio anakuambia kwenye, yani wanachukua vitu wanabandika bandika. Mpaka ukisikiza ile nyimbo amechukua kwa bedi, ameibandika, ameinama, amesema Ronaldo kama Ronaldo, mashuti kama, yani wanachukua vile vipande vya damu ndio wanavibandika bandika vinakuwa vingi, mpaka ukisikiza nyimbo haileti ladha yoyote, haileti maana yani.
Yeah.
Ushanielewa? Sasa mimi na wewe Mzuma, you are so good, sauti yako iko poa.
Yeah.
Lakini nataka usiwe na ile kwamba unataka kutupruvia kwamba unajua mashairi mpaka juice sharubati unatusema juice sharubati. It's the same thing baba hiyo. Sasa sitaki uwe fake, nataka uimbe tu kama bwana ni nyumba, imba kuhusu nyumba, usilete kona kona nyingi. Lakini upande wa melody kidogo kuna mahali kwingine nasikia unalala sana, kwingine unaamka sana, haijanyooka venye tunataka, venye nataka mimi.
Vile utaka wewe.
Lakini naona sauti uko nayo, umetumia vocal clear, nimependa hiyo. Wacha mimi nikupe 5.
Diblo amejaa ngori. Okay, Vibas. Anazitoa kwa roho.
Jamaa amejituma.
Unajua nikiona mtu ana kipaji, huwa napenda nini niongee chenye nataka, ndio nisaidie.
Yes.
Juice sharubati.
Yes. Jamaa anajituma sana.
Sasa juice sharubati ndio ni sasa.
Ni kama useme chai tea.
HIT.
Jamaa anajituma sana, hata
Yeah.
Unaelewa Kidi? Yeah.
ametumia Kiswahili ambayo sijaelewa.
Yeah, kuna maneno mengi mle ndani.
Yes, ni kama Kitaita, nasikia kama Kitaita. Lakini ako sawa, ako na vocal kabisa, inatoka vizuri.
Ako sawa, sauti iko very clear.
Lakini vocal yenyewe inahitaji pia practice. Sawa?
Yeah.
Na itakusaidia sana. Msanii ambaye ako na vocal ambayo haina practice haisaidii.
Yeah.
Lakini ukuwe na vocal pia practice weka juu, itapasua njia mahali hakuna na njia. So wengi wameongea, ataongea pia Gidi, but mimi kwa upande wangu nitampea 6.
Okay, Gidi.
Yeah, mazee. Acha ni muadvise msanii kidogo. Mimi hupenda sana kupeana more of advice.
Yeah.
Sababu itasaidia wewe na itasaidia na wenzako wengi.
Wajua wakati tunafanya mziki, kitu cha kwanza huwa tunazingatia ni content. What are you serving
Yeah.
Yeah.
to your fans? Unawapakulia nini mafans wako? So mi pale naweza kukudondoa kidogo, naweza kukudondoa sababu ya content. Unajua na feel like hii content inauzikaje, inauzika vipi, inauzika wapi, umeipackage vipi? So mi packaging yako mi kusema ukweli bado sijaenda nayo vizuri, lakini kwa kupangilia vina nini na kusikia uko very smart, yani ndio umalizie tu vizuri, uko sawa, melody uko sawa. Lakini sasa tutoke hapo kwa melody, tutoke hapo kwa vina, content, nataka kitu imekuumisha kichwa. Hii track yako iko too shallow, ni kama ulikaa ukaandika ikakuja ikaflow. So mi nataka utuserve na kitu moja heavy, kitu yenye hata mafans wakipata kule nje wanakusikia uko unique.
Yeah.
Hiyo ndio kitu watu wanatafuta huku nje.
Yeah.
Waweza imba leo leo na ukahit leo leo.
Yeah.
Na unaweza piga nyimbo 50. Ndio maana unasikianga mtu anakuambia niliimba nyimbo nyingi nikaja kujipata na hii moja. So mimi nakuadvise, mimi sitaki utake time nyingi sana. Nataka utake akili yako uiweke hapo kwa packaging ya content yenye utakuwa unapakulia watu wako.
Yeah.
Ndio maana unasikianga wanakuambianga studio ni jikoni, huwa tunapika kule. Sasa na wewe unapakua, what are you serving to your fans? So mimi mazee, mimi siwezi mdanganya, sijabebwa sana na hiyo ni hiyo content.
Okay.
So nataka kitu touching. So mimi nitampatia 4, lakini nataka arudi tena na kitu kizito juu namuaminia sana.
Okay.
Atafanya poa. Thank you so much.
Welcome. So sio mbaya kwake. Nataka by the way kumekuwa kumoto. Nataka kujua kwani msanii sio mshairi? Msanii anafaa kuwa mshairi pia.
Yes.
Okay, but huyu ni mshairi. Kwa hiyo unasikia vile anazipangilia.
Sasa anaitwa mshairi.
Yeah, ni mshairi, amekuwa mshairi, lakini sasa ile Kenya ametupakulia ni nini?
Sana. Context.
Iko shallow, iko juu.
Oh,
So unaweza kuwa mpishi lakini umetupakulia nini?
tumechanganya changanya tu tumeweka kila kitu pamoja.
Labda wewe ulipika tu ukapika. Haya, mwingine wewe soko yako inakuwa ngumu.
Kalale chooni.
Anafanya soko inakuwa ngumu,
Yeah.
Okay.
lakini kama atatupatia zile mapochopocho, amekaa akayafikiria akayapanga vizuri, hii muziki yake inaweza kuwa tamu.
Yeah, alitaka kuchukua ile kamusi nzima atubandike
Sasa hiyo yani nishasoma kamusi najua vina vote.
atakubandika vina everything iko pale.
Lakini flow sasa
Hiyo ndio imenijina hapo kwamba sijui sharubati.
But atakuja kuwa Mbosso siku zingine. Ni arudi tu jikoni
Yes.
apike vizuri na tupakulie vizuri.
apike vizuri, aweke kila kitu in a style.
Sauti ako nayo.
Moja baada ya kingine, au sio?
But atakuwa poa. Ni vizuri
Okay.
Yeah.
umeparticipate, maanake unajua hapa pia tunasaidiana
Atalan something.
Yeah.
na tunakuambia ukweli.
Yeah. Tumemweleza ukweli.
Okay, sio mbaya kwa Mzuma. Mpe the next tusikie nani?
Imago.
Ima Gold.
Imako.
Okay.
Wendo ulikuja kuniokoa, sikongopeni nilitingwa vibaya, za kichwani siko poa, shoza garonka mwakuwa malaya. Ubaya tuzaliwi nao, dunia imetupandikiza, maana tunaowapenda ndo hao hao wanaotumaliza kabisa. Najua nakudhalilisha, pe muda nitajirekebisha. Mwenzako nilikuwa nishazoea, na leo mpaka najikojolea. Godoro ninua mimi lakini nalala chini ili nipate usingizi. Sijui nimekumbwa nini na kupenda niamini, nipe muda nitabadilika.
Sawa.
Okay, tuanze na Gidi hapa karibu.
Yeah, sasa unajua mimi nabambika sana, nabambika na show.
Amejangoni
Maanake yule amekuja hivi alafu huyu amekuja the other way round.
unajua wewe hivi.
Sasa ile kitu napenda sasa let's learn. Kwa learning session, sawa?
Institution ya kitu kaa hiyo.
Sasa ni hivi, yule mwenye tulimsikiza first alikuwa ana melody lakini hana composition yake iko nzito.
Yeah.
So kwa huyu naye composition ni nzito, lakini kuna mali sauti kidogo sasa
Imenyoka. Yeah.
Yeah.
inambana, kuna mali. Sasa ina maana huyu ni zoezi anakosa.
Yeah.
So unaweza barikiwa na hivi ukakosa hichi, huwezi barikiwa na chote, lakini mimi naamini kwamba ukiwa mtu wa bidii unapata vyote. Mvivu peke yake ndo hapati, lakini kama uko na bidii, mimi naamini hata ghorofa unajenga. So yani mimi naweza mpatia 6, lakini nataka afanye nini?
Yeah.
Apige zoezi ya sauti, afike mahali kwenye anataka, lakini content yako inauzika.
Clear.
Alafu namsikia ako comic kidogo anajaribu kutupeleka, alafu flow pia
Yeah.
Eko
Yes.
inaenda, ametoka huku akaja huku akaja huku akaja huku.
Una feel kweli unaona hiyo movie. Yaani hata kama wewe ni producer lakini unaona video.
Kweli.
Yeah.
Umepata hiyo?
Yeah.
Sasa hivyo ndo tunapenda, lakini sasa bado umeniangusha na sauti. Kuna mahali unajaribu kupanda inakunyonga. So sijui ni wewe unaimba key si yako ama ni zoezi unapiga si yako.
Yeah.
Aha.
So try uangalie kama hiyo key inakubana, try ushushe chini.
Yeah, that's
Tuma tena vocals hiyo hiyo tena. I think unaweza fanya vizuri.
Okay. Asante. Diblo Matata.
I think Kida ameongea venye nilikuwa nataka niongee, cause I think choice of key ndio imemtatiza. Choice of key. Unajua nyimbo ziko na key nyingi, lakini upande wa content yake tena iko kileo sana. It's all about heartbreak hizi vitu. Hii inatembea mjini.
Kweli.
Inatembea.
Watu wanaacha.
Sana.
Tatizo ni ile kwamba umechagua sauti key, yaani hiyo sauti umechagua hiyo key si yako. Tafuta key ama hiyo key uipige zoezi. Cause hatukukwambia uimbe na labda nini, it's your choice. Sasa usitafute kitu ambacho kitakunyonga. Be free, tafuta ambacho kitu ambacho kime relax lakini kinaimba na hisia. Alafu tutumie tena. Wacha nikupe 6.
Wow. So,
Na iko sawa, iko sawa.
Bibas. Karibu.
Huyu jamaa ako na content.
Yeah,
Mimi imeniingia, ilikuwa ananipeleka mahali. So kitu imemwangusha, imesemeka. Key. Sijui kulikuwa kwa ya master ama ni mtu ambaye alikuimpose kufanya fanya hii hii hii.
yeah, lazima hii.
Hatuna haja uimbie juu sana ama uimbie chini sana.
No, no.
Select your key kwanza, tukusikie kwa key ambayo inafaa, message flow. Point utazipata. Maybe huyu jamaa angekuwa wa kwanza leo, but key yako imekuangusha. So mimi nitampea 6.
By the way, unajua tangu tuanze kipindi hatujapata msanii ambaye ametuimbia content kama hii
Yeah.
Yeah.
kitu. So
Yeah.
Yeah.
huyu mwambie ametuimbia kitu ambapo mpaka sasa ndio unajua kumbe kuna vitu kama heartbreak ziko pia.
Ndio.
Yeah.
Ziko.
Yeah.
Ushanielewa?
Yeah.
So mwambie atume tena sauti tu tutamsikiza.
Okay, so tume tena sauti. Leo hatukai sana, tunasikiza the next person.
Yeah.
Chinde.
Chile.
Chinde.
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 Chinde. Haya.
Nakaa mnyama si jina.
Jina kitamu sana.
Jina.
Jina
Inawezekana nisiwe bora kuliko mtu uloachana naye, ila tambua unanikera, kitu kidogo tu namtaja yeye.
Wow.
Kwangu umeleta mwili, kwake umeacha moyo. Sambona sikuelewi, wai unamisi viporo. Ulisema umembloki, umemfuta, ukiona picha zake unaweza tapika. Sambona jana simu yako nimeshika, nimekuta meseji unajitumisha, eti umemisi utamu, mi hata sikuwezei, nipo kama sanamu, hata mapenzi sijui. Kama umenichoka nipumzishe, sikukupa mapenzi unifananishe, kama sijahitimu basi rudi kwake.
Sawa, pia karibu.
Hey, sawa. Chinde kama Chinde.
Chinde. Chinde. Hey, Chinde kama Chinde.
Wacha ninyamaze, maana nina mengi. Wacha ninyamaze, nina mengi ya kuongea. Wacha ninyamaze.
Bibas tupe kwanza. Sasa
Sawa.
Lakini kama sema tufunge mdomo.
tusikize Bibas kwanza.
So mimi huyu jamaa amenigusa kwanza.
Naanza na Bibas.
Sawa. Mimi kwanza kwa upande wa uandishi naweza mchukua atumikie kwanza lebo. Kama kabisa hatufuatilie sauti na mambo mengine.
Huo ndio nitampa anitengeneza antongoze mwanamke wangu.
Bro, kama uko sure better uliandika peke yako, unajifungia mahali unaandika, mimi nakuhitaji. Watakupea namba yangu, tuwasiliane kwa mambo mengi. So sababu uandishi wako umenigusa tangu nianze session, yani uandishi wa ujamaa
Hey,
Umezidi wa AI.
umezidi AI ama natumia AI.
kama ni ai we.
So achukue namba yangu, nita discover, nitajua kwamba natumia AI ama ni yeye peke yake. So akiwa yeye peke yake basi amepata kazi.
Okay.
So tunaingia sasa kwa biashara yetu hapa. Sauti jamaa ako nayo. Lakini sauti pia haina zoezi hiyo full. Sawa, sababu hapo mwisho mwisho tulikuwa na flow kabisa na message, lakini hapa anaiangusha kwa shimo. Sijui kama ulichoka ama ni nini, lakini nimeelewa ni zoezi. Sawa. Mambo ni mengi wataongea baadaye, but nampea kwanza 8.
Wow.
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 Diblo?
Angalie huyu jamaa mazee, unajua kuna mtu aweza imba ukasikia kuna venye unasema wish ingekuwa mimi naimba vile, ingekuwa sasa niko mbali. Ushanielewa?
Yeah.
Tusiongee kama kumfavor jamaa wala kusema nini. This guy, huyu jamaa ameimba chenye tunataka. Yaani huyu jamaa amefanya chenye tunataka. Alafu mashairi yake yako very simple lakini yako na maneno mazito.
Yeah.
Yeah.
Yo kwambia hivi, kwangu umeleta nini?
Kipo mwili
Mwili.
Umeleta mwili, roho ya chakula.
umeacha roho. Yeah.
Ile neno ni kubwa sana.
Sana.
It's a very big word. Ushanielewa?
Kweli.
Very easy. Kiswahili tu, sikuona kama amepa kizungu. Very clear.
Kweli.
Sauti anayo dogo. Alafu I think ukisikia hapo nyuma kidogo katika sauti hapo hapo amerekodi hapo unasikia kama vitu vinaongeongea, lakini juu ameimba vizuri. Hakuna mtu ambaye amesikia hizo vitu, I think. Yeah, cause ameimba vizuri. So this guy wacha nimpe 9.
Wow. Gidi kama Gidi.
Chinde. Chinde mwanangu umeweza. Mimi uzuri napenda kusema kitu kimoja kwa Chinde. Chinde umeimba vizuri kutoka mwanzo, lakini huko mwisho kidogo mazoezi yako ni haya, mazoezi ya Chinde ni haya. Chinde mazoezi yake si ya kuimba, mazoezi ya kuimba anayo. Zoezi anataka ni zoezi ya upepo.
Hapo nitamtetea Chinde.
Oh.
Nasema
Naomba Jaji Kidi nimtetee hapo. Naomba nimtetee kijana wangu, maana sasa ashakuwa kijana wangu. Nimempenda. Wajua katika recording zetu za studio recording utapata Kidi utamwambia Diblo, hebu niimbie this ba moja moja.
Yes.
Sasa utapata kuna wasanii wengine wanaimbishwa ba ba.
Oh, hiyo ba kwa studio ataweza.
Yes. Ataweza. Lakini sasa kwa vile ni live imefika mahali kidogo ikamlemea.
Ataweza.
Sasa namtetea kwa hiyo.
Sasa umesikia umetetewa, lakini zoezi hili mimi nataka apige zoezi
Nimemtetea hiyo.
Yeah.
ya pumzi, awe na
Yeah.
Yeah, afunguke, afunguke.
sababu ya live band pia nini itakuwa
Yeah.
Yeah, live band kwa live band itabidi afanye.
poa sana. So upepo kidogo naona unaenda kama kidogo unakatikia unasimama unapanda juu unang'ang'ana.
Yo.
So mimi nataka upige zoezi upate pia upepo wa kuimba.
Kabisa. Yeah.
Lakini itakuwa poa. Mimi nimesikia umeimba vizuri, nimekupenda sana. Sasa kenye mimi nitampa, mimi nitamuongezea 9.
Wow.
Hiyo moja yangu tu ng'ang'ana bidii zoezi.
Wow. Yeah, apate pumzi.
Apate pumzi.
Ameimba.
Okay, Chinde.
The guy is good.
Baadaye ameweza.
Yeah.
Anasema yani unatamani kiporo yani.
Nasikia mistari.
Yaani mistari yake mikali sana.
Yaani anaipiga reverse osmosis.
No, ukisikia sauti yake inaonekana is a very young boy. Chenye ukimsikia tu sauti, hao jamaa anatoa wapi hiyo mistari? Mbona mimi si jamaa?
Yeah.
Anaandika.
Na hii wimbo inahusu watu wengi sana huko nje.
Kipaji, talent.
Yeah.
Wajua talent.
Yaani ni wimbo unaifeel.
Wajua tumezambua sote tuandike kuhusu ile TV. Jamaa kaiangalia akaandika
Message
Lakini vile
akachukua
iko
ameitumia.
makaratasi kibao yuandika. Tukamwangalia mkono andika nini?
Kwani nini yaona sioni?
na mtu yeyote akifollow hii video asikopi hii message.
Mbona mimi sioni kitu pale?
Yeah.
Sababu inaweza kuwa next song tuna record hapo.
Wewe twakufunga.
Yeah.
Don't copy.
Na
Asisahau pia amesema utafute.
Sawa.
Yeah,
Yes, yes.
Yeah.
amtafute Bibas, amtafute Bibas.
Okay, to the next.
Official Africa.
Afshal Africa.
Nipa mahaba ya Kisomali, sijui chungu nyingi sukari, hata ikiwa haba mie sijali, tutacheza kibaba tukiwa ndani, mambo ya mamba Idi Amini, anaitaka nyama kisimani, nampeleka kwetu ni nyumbani, ajue majimbo ya mashinani. Ah, ni mbaya, ah, ni mbaya, ikitokea vile ni mbaya, ah, ni mbaya, yani ni vile ni mbaya.
Nani?
Nataka jina lake.
Bye.
Official Africa.
Ni Afrikali nimemsikia.
Afrikali. Hiyo sauti naijua ya. Nilikuwa naisikiza sana.
Well,
Chorus nzuri.
Okay, tuanze na Diblo.
Okay, Afrikali kama ashatuma ameimprove sana.
yeah, sure.
Alafu nimependa chorus yako iko safi sana.
Ni mbaya. Yeah.
Very very good chorus. Yaani hapo uko vizuri, chorus nimependa. Nataka tu uendelee na mazoezi yako, lakini uandishi pia uko vizuri. Yeah, wacha nikupe 6. 6 si mbaya.
Gidi.
Yep. Mimi narudi tena kwa Afrikali. Afrikali kuna kitu Afrikali tunamjua nacho. Afrikali ni mwandishi, lakini kenye umetupatia more of chorus na kusikia utunzi Afrikali. Afrikali yani unaweza kuwa brand. Unaweza kuwa brand, lakini uki composition hiyo yenye umetupatia mimi na feel sijui atatuma tena.
Yeah.
Ametuma kadhaa.
Ametuma kadhaa.
Tumpe chance.
Tumpe chance nyingine.
Okay.
Acha tusikize.
Ama biba zote kuongea.
Acha tusikize.
Tusikize.
Alafu atatoa zote.
Hello guys, my name is Official Africali. Natokea Maungu, nimekuja mara nyingine tena. And this time now something different. I hope it's workable. Oya, siwasikii, siwezi kuwasikia, eti watoto wanapenda pipi na utamu washindwa gharamia. Oya, siwasikii, siwezi kuwasikia, siku hizi wanapenda matango ila wanaogopa bamia. Oya, siwasikii, siwezi kuwasikia, abiria kujalipa siti alafu washindwe kiketia.
Ama piano.
Oya, siwasikii, siwezi kuwasikia, eti aina gealiva kigongwa nyuma hatolipia. Oya, siwasikii, oya, sijasikia.
Ana mashairi magumu ameyaficha matamu.
Oya, siwasikii, siwezi kuwasikia. Oya, oya, siwasikii, siwezi kuwasikia.
Hey. Okay, siwasikii.
Afrikali tumekusikiza tena.
Wewe.
Tumekusikiza tena Afrikali. Sasa hapo kidogo umetupatia test kidogo, lakini umetuonjesha. So mimi kwa kenye nitakupatia saizi, wacha nikupatie 9. Lakini nataka kidogo ukaze kidogo, kaza kamba ni bado kidogo tu hiyo ceiling tubomoe tupite juu.
Okay.
So nataka ukaze kamba kidogo Afrikali, please.
Sasa sijui kama atasikiza comment, maana anasema siwasikii na siwezi kuwasikia. Sijui kama atasikia hapa. Biba tu.
Afrikali, unajua huyu jamaa ako na jina ambayo inafaa trend. So mimi nimependa bidii yako sana na jamaa na improve, si ndio?
Na bidii kila siku yuko.
Yeah.
Kila alitumana last time na leo kuna utofauti mkubwa. Najua next time ukiendelea hii kipindi utapita, sababu jina imesha baki hata kwa mioyo, kwa akili, wapi.
Yeah.
So nadhani huyu jamaa studio anaweza fanya poa. Yaani mimi wakinipea huyu jamaa ni mrekodi, tutafanya hiti. Hiti kabisa kamili.
Yeah.
Shida iko kwa information, kwa hali ya uimbaji, sio content, sio nini, ako na kila kitu.
Okay.
So uimbaji wako unahitaji sasa masomo fulani, na hii ukineemika kupita utai benefit hapa, sawa? Sababu wewe tayari ni mwimbaji, uko na ideas, uko na sauti, uko na uandishi, uko kila kitu kiko, but hiyo information about uimbaji sasa tukupeleke dunia nzima sasa utembee, hiyo sasa akili ya uimbaji ndo nafaa tu uongezewe na mambo iflow.
Yeah.
Mimi sina issue kwa kile umetumana leo, nimefurahi sana. Nitakupea 9 pia.
Wow! Diblo Matata.
Nilikuwa nishampa the receipt.
Hutaki kumpa tena kwa hii?
Ni kwamba tu ameimprove, ameonyesha kwamba anaweza imba mapiano, lakini bado ni yule yule Afrikali. Kwenye mapiano yako nimependa tu ameweka tu mashairi ambayo nimemuelewa kwenye nyimbo hii. Ameweka mashairi ambayo yako matamu sana. Sasa unanielewa? So bado nitampa ile ile 6, nataka afanye bidii.
Kidogo hivi muongeze. Kuwa na huruma.
Huu anga by the way, kwa sababu host anakulalamikia. Nitafute manager atakupa namba yangu, nifuate inbox, nifuate inbox. Kuna vitu nataka nikwambie.
Okay. Utamuongezea kwenye.
Lazima nitamwambia. Ni siri yake.
Okay, sawa.
Nitamwambia.
Hatukai sana. Next.
Kwa majina naitwa Kobi Master kutoka Mombasa 001.
Tutatumia hiyo.
Nimekupa wangu moyo sikatai, ila chunga usinitoe hai. Penzi langu kwako maini tadai, kijagundua lafu unanilai. Kwenye safari ya mapenzi mama, kuna wale viyeyusho wa huba, watakuja kwa maneno yombe yombe, zaidi penzi letu kupoteza. Kwa hiyo chunga mama, usiwasikize sana, si unajua mimi na wivu wala so kimya. Jiheshimu mama, mimi nakupenda sana, sijajaliwa pole, sitaki lawama.
Sawa.
Asante.
Okay. Thank you again. Kobe, I think hii ni mara pili kujitokeza kwenye hii vipaji chipukizi na umeprove kwamba wewe ni Kobe Master. Kwa lilo master la maisha kweli, you are really the master. Wewe ni shivu katika uimbaji. Na I think sisi hapa tuangalii Sijui umetoka wapi, sijui ni mtoto wa nani, sijui umeenda wapi, sijui nini. Tunaangalia kipaji. I think producer mwenzangu Bibas ni mtu ambaye ana experience sana katika muziki pia. So ukimwona anatingisha kichwa hivi, you are good baba. Wacha nikupe 10 yangu.
Wow.
Yeah, kwa mimi ningependa kusema nilikuwa tunaongea about nani yo?
Kobe.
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 Yeah.
Kobe uko vizuri. Sasa kitu kenye ningesema na Kobe, zidisha tu umakinifu kidogo tu. Alafu mambo inakuwa sawa. So Kobe, acha nikupatie zangu 8. Thank you so much.
Wow.
Anaitwa Kobe.
Kobe Master. Okay guys, that's it for today. Kama mlivyosikia wasanii vile wamerecord na appreciate kwenye wameparticipate pia. I wish you all the best. Tunaenda hivi alafu tunakuja na the super mwenye atakuja aseme mshindi ni nani. Usigive up hapo nje pia, ama usi lose hope. Weza kuwa ni wewe, hata labda ujitrust, ni wewe by the way umeshinda, ni wewe mwenye unanisikiza, ni wewe ndio tutakuja kutaja. So let's go, alafu we are coming back. Bye.
So, ladies and gentlemen, thank you very much for participating to this amazing competition. I think hakuna haja ya hii competition kuendelea. Tumepata zile talents.
Tunataka.
But because nimesikiza from the beginning mpaka pale tumefika. You told us you need 3.
Yeah, we need 3 on.
Na hapa karibu wote wamepita.
Yeah.
So what do we do?
Tuwachukua.
So mimi ninachukua maamuzi magumu. I'll take 4.
Wow.
Ilikuwa ni 3 lakini umeamua kuchukua 4.
Nimeamua kuchukua 4 ili wakuje hapa. Hatuwezi achilia vipaji na vipo.
No.
Hatuwezi limit it, lazima tupate mtu mmoja na watu wapo.
Hakuna. Na watu wameimba.
Yeah.
So today I'll take 4, ambapo plus the 2, the first 2, they will be 6.
Yeah. Because unajua ile ni kama grand final.
Yeah, this is the final.
The grand final, all the best. No,
Yeah, we are doing it. This is final. Yeah.
and best.
So tutawaita the 6. Kuna zawadi nyingi tu sana. Roa River tour wametupa ofa nzuri sana. Kwa hivyo hawa 6 wataenjoy. Then kuna washikadau wengi ambao wameingilia kati kwa ajili ya mashindano haya, wameona hizo vipaji na wamesema tutafanya hivi, tutafanya vile. Hawa 6 wakija tutawaelezea, lakini kuna mambo mengi sana, kuna certificates watapata, kuna nani, but hiyo sasa nataka wachukue time.
Yeah.
Wale ambao tumewachukua wafanye zoezi, maanake sisi tutachukua mshindi hapa na mshindi ujue ni mmoja. Kwa hivyo wa fight sana.
Among the 6.
Yeah, among the 6, so they should do a lot of practice. Wameona wenzao. Wajua unashindana na mtu mwenye unamjua. Wajua hii walikuwa wanatuma na wajui mwenzako.
Yeah. Hawajui nani nani. Sasa wanaingia shule moja sasa.
Sasa umeona sura ya mwenzako, umemwona. So today tunachukua from number 4, that is Official Africa. I like hiyo bidii amekuwa nayo.
Afrika.
Amenisumbua, anaitwa Afrikali. My brother, you are number 4.
Wow.
Tunakuchukua. Then kuna kijana anaitwa Chinde. Chinde. Moyo sijui nini.
Yeah.
Hey! Hiyo nyimbo kama umeatbreakia unaweza hiyo nimependa.
Kijana mwili
That creativity. By the way, hii ngoma I think it will release. Anaitwa nani?
Chinde.
chini.
Chinde. Chinde, come to our studio. Before hata wao wenzako wa enjoy hii, acha tuitoe because Bibas ametuambia hii ngoma inaweza ibwa.
Yeah.
So Chinde, we are recording this song before uje kwa mashindano na wenzako, because tutawapa time yenye mtakuja, just mtegee hizo updates.
Yeah. Yeah.
So Chinde, I want you to come this Friday. Si ni kesho, si leo ni Thursday. So Friday, today is Thursday.
Today is Wednesday. Yo, sawa, today is Thursday.
Oh.
Today is Thursday.
Yes. Leo ni Thursday.
Oh, leo sasa.
Yeah, today is Thursday. So on Friday, we want you to be here. We'll record you hii song, alafu tutai distribute. Number 2, huyo ni number 3, si ndio?
Yeah. Yeah.
Then number 4, number 2, that is Dan.
Yeah.
Dante, Dan.
Dante.
Ameimba ni Kipokomo, ni
Tai.
Oh, yeah.
Kitaita kile. So ameimba Kitaita, but I like
Vile ameimba.
It's a gospel.
My brother, you are good. Gospel singers wengi wamelalamika, wanasema kipindi ni cha secular.
Kofela.
But let us say this, hii kipindi ni ya kila mtu. Kipaji ni kipaji, hata ukiimba kinyumbani. Huyu ameimba kinyumbani na tumempenda.
Tumempenda.
I think ni gospel lakini kinyumbani na tumempenda. So msiseme eti hii kipindi inapendelea mahali fulani. If you have the talent, you have the talent and we are supporting you.
Yeah.
So inachokuja kipindi inakuja by the way ni ya gospel. So mtajitetea hapo kama ni ukweli mna vipaji ama mnajitetea tu kwa sababu mmeona watu wa secular ndo wanajitolea sana. Kwenye biashara, acha niwaeleze kitu. Kwenye biashara huwezi sema eti hii biashara kwa vile ni ya Mkristo ndo inafaa kuenda. Ama wewe umefungua duka yako unasema nitauzia Mkristo peke yake ama nitauzia Muislamu peke yake. Biashara ni biashara. So PSALMS Media Africa iko katika viwango vya biashara, na hizi kazi zenu tunataka tuzifanye katika viwango vya biashara. So katika viwango vya biashara tumechukua hawa watu kwa sababu ya talent, si kwamba eti kwa sababu anaimba gospel ama nini. So Dan, you are good, wewe ni msanii wetu wa gospel mzuri sana. Kwa hivyo tumekuchukua my brother, wherever you are, tumekuchukua. Then at number one,
Ding ding.
number one, Kobe Master.
Man!
Thank you very much my brother. Practice, unaweza kuwa namba 1 hapa ukajaoshwa kwenye live.
Yeah.
Kwa hivyo tutapiga mziki live, alafu sasa tutaona. Unajua judges sio akina Diblo, akina Bibas, hapo sasa ni wanamziki.
Hii TV tuitengeneze alafu tuipeleke
Kwa hivyo sisi tutakuwa tupo, ni wewe na judges wenye hata hakujui.
wapya
So you have to practice. Thank you very much to our winners wale wa before, Sonia the vocalist. Thank you very much.
ya Kenya.
Alikuja akadefend by the way Sonia. Young J Kenya, I think Young J Kenya pia. Thank you very much. Fanya mazoezi kijana wangu. Asanteni sana, sina la kusema lingine. Thank you to the judges and everyone who participated.
Yeah.
Thank you very much. This is PSALMS Media Africa. Feel grand.
Yeah.